Jumanne iliyopita ilitokea jambo moja pale ofisini kwangu ambalo liligusa sana moyo wangu. Jumanne tulikuwa na foleni kubwa kwa ajili ya watu mbalimbali kukutana nao mmoja mmoja na kufanya nao huduma ya Yesu Kristo. Alikuja bibi mmoja, mtu mzima sana. Huyo bibi alikuwa kwenye foleni, na mimi sikujua nini kimemfanya aje katika foleni, lakini nilijua baadaye alipoingia ofisini. Alikuwa amekuja na mwanae na mjukuu wake. Bibi huyu alisafiri kutoka Musoma kwa ajili ya kuja kuniona. Ni mtu mzima sana. Na kitu gani kilimfanya aje kuniona? Alikuwa na mwanae ambaye alikuwa na changamoto za kiafya, kwa anaugua sukari. Na mara ya mwisho yeye mwenyewe alipomuona huko Musoma, kama mtu mzima, alikuwa anajua kuanzia sasa kitu chochote kinaweza kutokea kwa mwanangu. Na bahati nzuri yule mwanae akaelekezwa kuja hapa kanisani kwa ajili ya maombezi. Kwa hiyo tukafanya maombi kwa ajili ya mtoto yule au mwanae yule. Mwanae naye ni mtu mzima, ni mtu mzima kabisa. Mungu akamponya hiyo sukari na magonjwa yote ambayo alikuwa amepata changamoto kwayo. Baadaye alikuja yule mwanae akaniambia, mchungaji, nataka kwenda kumuona mama. Nikasema sawa. Akasema nimekuja nipate baraka zako niende kumuona mama. Nikamwambia ni vizuri. Nikafanya maombi naye, akasafiri kwenda Musoma. Alipofika Musoma, mama yake akaona mabadiliko alionayo mwanae. Akauliza imekuwaje? Yule mzee akamweleza mama yake jinsi ambavyo Yesu Kristo hapa kanisani alivyomponya, kwa sababu ile sukari imeondoka kabisa. Na huyu nayeongelea ni daktari wa wanadamu, alikuwa anafanya udaktari nje ya nchi, amerudi Tanzania, ndio nayeongelea. Siongelei raia, namuongelea daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Mungu ameniponya, kwa hiyo safari hii nakula chochote na kunywa chochote. Uliponya vipi? Akaelezea. Mama akasema nataka kumuona huyo mchungaji. Akamwambia kwa umri wako huu mama yuko Dar es Salaam. Akasema piga ua mpaka nionane na huyo mchungaji na mambo nataka kumwambia. Akasema basi sawa, tukirudi Dar es Salaam tutahangaika namna ya kukupa nauli. Akasema haina shida, hata msiponipa nitakuja. Yaani mpaka nimuone yule. Kwa hiyo Jumanne sasa ndio yule bibi akawa amekuja kuniona. Bwana asifiwe sana. Bibi yule akasema, bwana, nimeamua nije nikuone. Nataka niseme mambo machache. Ukiwa unaniona na mimi nakuona. Kwanza, jambo la kwanza, namtukuza Yesu wako huyo kwa jinsi alivyokuchagua wewe na kukutumia wewe kuleta ushindi kwa watu wengine wanaoonewa kama mwanangu huyu hapa. Lakini mimi sina hela, umri wangu kama unavyoona, ila nimetafuta pesa kwa gharama yangu, nimeona nije nayo Nije nikupe wewe. Nimeambiwa hapa kanisani hamchukui hela, lakini nakusihi sana, hii pesa ninayotaka kukupa sio nalipa, naomba nitoe sadaka, na ninakuomba usikubali niiweke kwenye chombo, kwa sababu hii nimetoka nayo nyumbani, nataka uichukue mkononi mwako. Nikasema sasa bibi, kwa umri huu na hela wewe mwenyewe. Akasema usiwe na wasiwasi, ni shukrani yangu kwa Mungu. Akachukua pochi yake, bibi ana pochi ndogo ndogo hivi, akafungua pochi. Bibi akasema nakupa sadaka hii, akatoa shilingi 10,000. Akasema nakuombea maisha marefu ya ajabu, mambo yoyote magumu kwenye maisha yako Mungu akayafanye kuwa mepesi, kwa sababu umesimama kwa watoto wa watu wengine badala ya kusimama kwa watoto wako. Na akasema naomba, mimi na watoto wengi, jambo la pili nimekuja kukuomba uwe mwanangu, uwe mwanangu, uungane na hawa, na kwa sababu wewe ni mdogo, uwe mdogo wao hawa, uwe kwenye familia yangu. Nimekuja nikuombe hilo kwa sababu ninaamini ukiwa sehemu ya familia yangu, Mungu wako atakuwa Mungu wetu sisi hapa. Basi nikachukua ile 10,000, sijaitumia ile 10,000 mpaka leo, nimeiweka tu kwenye kabati langu la nguo. Yaani sina ujasiri wa kuitumia ile hela, kwa sababu ile hela imetoka wapi? Musoma. Imeambatana na mtu mmoja, mtu mzima sana, aliyejaa shukurani nyingi sana kwa Mungu kwa namna ya kipekee. Ile hela sio hela ya kawaida, nimepewa hela nyingi sana, lakini sio kama ile. Na bibi akasema baada ya kupokea hiyo hela narudi Musoma, na uje Musoma, uje Musoma, hauna nauli, nitatafuta kama nilivyotafuta 10,000, uje Musoma nyumbani kwangu kwenye mji wangu nikutambulishe kwa wakulia wenzako. Mnipata? Na mimi kwa kweli nimekubali kwenda Musoma. Kwa hiyo siku nikiwaaga naenda Musoma, nitakuwa naenda kwa mama yangu yule aliyenifuata Dar es Salaam. Ilikuwa faraja kubwa sana. Sijawahi kupata maneno kama hayo wala heshima kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimekupa huo ushuhuda? Nataka nikwambie darasa langu leo muhimu sana. Darasa langu leo nataka kutumia maneno ya Yesu Kristo kwenye darasa langu. Mathayo 26 mstari wa 31. Mathayo 26 mstari wa 31. Haya ni maneno aliyazungumza Yesu Kristo mwenyewe. Leo katika darasa hili itakuwa baba anazungumza na wanaye. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watafanyaje? Watatawanyika. Tupige kelele, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Darasa langu leo, nitampiga mchungaji, nitampiga mchungaji. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Na akipigwa mchungaji, kondoo watafanya nini? Mungu akataka nifanye kazi hii na naifanya leo, ya kushughulika na watu. Na kwa sababu Mungu alitaka nifanye kazi hii ya kushughulika na watu, niliamini kwamba ni kazi salama. Na kwa sababu nina wito wa kimungu, usalama ni mkubwa zaidi. Na nashughulika na watu kwa maelekezo ya Mungu. Maana zamani nilikuwa naamini Kuna mtu yeyote anaweza kusumbuka na mchungaji yeyote mahali popote? Nilikuwa naamini hakuna. Kwa mchungaji, mtumishi wa Mungu anakuja anafungua Biblia namna hii, anakusomea neno la Bwana, anakuombea. Nilikuwa baadaye niliamini kwamba hawezi kuwa na matatizo na watu, kwa sababu ni mtu anakea kuhusu watu, hana matatizo mengine. Lakini kadri muda ulivyoenda, nimejifunza kwa vitendo, kazi ya kichungaji haina sifa yoyote ya maana zaidi ya matatizo makubwa na kuhatarisha uhai, kama unataka kuifanya kama Mungu anavyotaka. Haina sifa yoyote ya maana zaidi ya kuhatarisha uhai wako na familia yako. Ni kazi mbaya yenye hatari nyingi zaidi, saa nyingine kwa watu unaowahudumia na saa nyingine nje ya watu usiowahudumia. Ni hatari sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema maneno haya? Nilifuatilia kwa makini mchungaji mkuu wa kondoo Yesu Kristo, yale yaliyompata. Na shetani wakati wote targeti yake ya kwanza ni kwa mchungaji na wala sio kwa kondoo. Kwa hiyo unapokuwa mchungaji wa kanisa lolote, maana yake ni kwamba umejitolea kuwa target namba moja ya shetani. Kabla hajawafikia waumini wako, lazima ashughulike na wewe. Ndio maana Yesu Kristo anasema, imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kazi ya kichungaji ni kazi yenye vurugu nyingi sana. Usipokuwa mwangalifu, unaweza ukawa mchungaji mwenye moyo mzuri, baadaye ukabadilika ukawa mchungaji mwenye moyo mbaya, usipokuwa mwangalifu, kwa sababu kazi ina maumivu mengi kuliko baraka. Kama umeamua kuifanya katika standard ya Yesu Kristo, kama sisi wengine hapa, tangu asubuhi uko kanisani mpaka usiku unahangaika na shughuli za watu mbalimbali kuhakikisha wanastawi, hiyo kazi ni hatari. Kauli ya Yesu Kristo katika Mathayo ilikuwa ni kauli ya kutisha sana. Unajaribu kuwaza nani atamuua Yesu Kristo, alafu kwa kosa gani? Na wengi wetu tunafahamu Yesu Kristo hakuwa mtu mbaya. Wangapi mnaamini Yesu Kristo alikuwa mtu mbaya anayestahili kuuawa? Hakuna. Mnaamini alikuwa mtu mzuri. Lakini unafikiri kwa nini aliuawa na watu waliokuwa anawahudumia? Shida ilikuwa ni kuhakikisha kondoo wanatawanyika. Na ningependa niwaambie leo, shida tuko nayo duniani, kila mtu analalamikia wachungaji. Wachungaji sio wazuri, wachungaji wana matatizo. Kweli sio kweli? Vizuri sana. Kadri hali ilivyo leo, ilivyo mbaya, kupata wachungaji wa kweli waaminifu na yenyewe imekuwa kazi kubwa zaidi, ambaye atakuhudumia bila kujali hali yako, bila kujali pesa yako, bila kujali chochote kinachotoka kwako. Hao wachungaji saa hizi tumebaki wa kuhesabu. Maadamu nimeitwa na Mungu, nimechagua kufa maskini, no way out, kwa sababu hii ni divine calling, huwezi kufanya kingine cha ziada, haina utukufu wowote wa maana. Yesu Kristo ambaye alijali watu, alipenda watu, alipata mabaya mengi sana. Mama chache nitakakuonyesha kwanza aliyompata Yesu Kristo. Na Yesu alipokuwa na hekima akasema, aina yoyote ya mchungaji atakayepita njia hii, haya yanamhusu. Unajua Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni mtu wa heshima kubwa, mnajua hivyo, najua. Lakini kulingana na kazi yake aliyokuwa anaifanya ya kimungu, watu walimtukana. Na huko mtaani ukisikia watu wanasema huyu mchungaji mzuri sana, maana yake wewe mchungaji hauna maana, ndio maana. Lakini ukisikia mtaani wanasema huyu mchungaji hana akili, huyo mchungaji huyo anajidai sana, ukisikia mtaani wanaongea hivyo. Huyo mchungaji ana matatizo, ukisikia mtaani wanaongea hivyo. Huyo mchungaji ana kiburi sana, ukisikia wanaongea hivyo, ujue huyo mchungaji ameshikamana na Mungu na hataki ujinga. Lakini wachungaji vichaa kama sisi tunaofuata njia ya Bwana, sisi huwezi kusikia wanatusema vizuri. Na mimi hiyo ndio mafuta hayo sasa, kama Yesu Kristo, hayo ndio mafuta sasa hayo. Na namna ya kujua unachungwa na mchungaji mzuri kiasi gani, mtaani wanamsema vibaya kiasi gani. Ukiona wanamsema vibaya, mchungaji yuko sawa, kwa sababu Yesu Kristo hajawahi sema vizuri na mtu yeyote kabisa, pamoja na yote aliyoyafanya. Kwa hiyo mchungaji mzuri hasemi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu vitu vibaya vya kishetani.
Hila zinaharibiwa, mitego ya shetani inateguliwa. Wale waliotega, wale waliokusudia mabaya dhidi yenu, mchungaji akitegwa hawezi kuwa mzuri. Na mimi napenda niwaambie, mimi nimechagua kuwa mtu mbaya kwa usalama wako. Mimi nimechagua kusema vibaya kwa baraka zako. Yesu alikuwa hivyo, nimefuata njia hiyo. Sema amen. Angalia mfano katika Yohana, nataka tuende haraka dakika chache tuangalie Yesu alivyoshughulikiwa. Angalia mfano katika Yohana 8:49. Wanamwambia Yesu Kristo amepagawa. Ndiyo. Umesikia maneno haya? Sina pepo. Mimi namheshimu baba yangu, nanyi mnanivunjia nini? Heshima yangu. Ukiwa mchungaji umeamua kusimama vizuri na Yesu Kristo, watu watakuvunjia heshima yako. Sio watakupa heshima yako, watakukejeli, watakudhihaki, watakukashifu, watu watakuvunjia heshima yako. Yesu Kristo wanamvunjia heshima yake. Ni mwana wa Mungu. Wanasema eti ana mapepo huyo, kapagawa yule. Uchungaji wa kweli sifa yake mojawapo ni kuvunjiwa heshima yako. Utavunjiwa heshima yako. Kwa nini? Kwa sababu watu wanamtafuta mchungaji wa waharibu kondoo. Yesu Kristo eti wakamwambia siku moja, wakasema eti Yesu amekuwa chizi. Yaani watu tu mtaani wakaenda kuambia ndugu zake Yesu, yule ndugu yenu kawa chizi yule, amerukwa na akili. Mtu aliyerukwa na akili ni nani? Si chizi. Wakasema kawa mchizi yule. Amekuwa mchizi yeye. Wakawahamasisha ndugu zake Yesu, wakamkamata Yesu, maana Yesu karukwa na akili, akamatwe, afungwe kamba. Angalia Marko sura ya 3 mstari wa 21. Yesu karukwa na akili. Wanasema Yesu chizi. Kwa watu wakaja kumkamata chizi. Chizi safari hii chizi Yesu. Kisha akaingia nyumbani. Mkutano wakakusanyika tena. Hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. 21. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisemaje? Walisemaje? Hivi mtu aliyerukwa na akili, umati mkubwa unaweza ukamwandama na ukakaa chini yake kumsikiliza? Ukiwa mchungaji lazima ukubali watu kukutoa ufahamu kwamba huyu mchungaji hana akili. Sio kitu kigeni. Unaweza kusema Yesu kweli hana akili kweli, na amerukwa akili kiasi kwamba anatakiwa akamatwe, ataleta madhara. Unaweza kusema sentensi kama hiyo. Sisi wachungaji tumetolewa sana akili, tunaonekana hatuna akili sisi. Watu wengi watumishi wa Mungu wamewadhihaki namna hiyo. Wameanza ana mapepo, ana mapepo kapagawa yule. Baada ya muda amerukwa na akili yule, akamatwe yule, afungwe kamba. Mtu anayefanya kazi ya Mungu katika standard ya Mungu lazima awe hana akili. Kazi ya kichungaji sio kazi ya heshima kwa wanadamu, ni kazi ya heshima kwa aliyekuita, ni kazi ya shukurani kwa Mungu aliyekuita, sio kwa wale unaowahudumia. Nataka ujue hiyo, ili ikikutokea usifanye nini bana? Usiumie na usiharibike. Maana unasema yani kwa kuwahudumia kote huku watu hawa ndio wananilipa mimi hivi. Hapana, utaharibu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hana akili wanasema. Lakini kama haitoshi, Yesu Kristo waliwahi kumuita mlafi. Unajua Yesu alikuwa anafanya pastoral visitation, anatembelea waumini wake. Watu wakasema huyu mchungaji wa safari hii na mlafi. Kiswahili hicho najua nyinyi neno mlafi maana yake nyinyi kwenu mnajua ni mtu anayekula sana. Kwa Kiyunani mlafi haimaanishi mtu anayekula sana. Yaani mlafi ni mtu ambaye nyakati za Biblia, yaani mtu anajaza vitu pale, anaweka kuku, samaki, mayai, maini, kila kitu vizuri vizuri vimepikwa vyote anakula. Kwa hiyo anakula kuku, akishiba anamwambia mfanyakazi wake lete dishi. Yule mfanyakazi analeta dishi, anajitia kidole, anatapika mpaka kinaisha, anaambia ondoa, anasafisha mdomo, anaanza kula tena. Ndio maana ya neno mlafi. Jaribu kuwaza walipomtoa Yesu ufahamu, Walipomtoa Yesu akili mpaka wakamwita mrafi. Yaani ndo anafanya hivyo ili kula. Anajitabisha akishiba ili awe na njaa aanze tena kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Mathayo 11. Mathayo 11 ule mstari wa 18. Mathayo 11 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Yohana alikuja mbatizaji, hali wala hanywi. Wakamwambia nani? Ana mapepo yule. Basi akaja Yesu akasema, maadamu mtumishi wa Bwana aliyenitangulia hali wala hanywi, basi ngoja mimi nile na ninywe. Wakamwambiaje? Soma mstari wa 19. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi yake. Yesu anaongea hiyo lugha kuonyesha kwamba ukiendesha mambo ya kimungu kwa mitazamo ya wanadamu hautaweza kufanikiwa. Ukiwa hauli una mapepo, ukiwa unakula mlafi. Ukiwatembelea waumini nyumba kwa nyumba hana kazi za kufanya, usipowatembelea hana upendo. Atutembelei zile. Alafu ni makanisa tu madogo madogo hayo ndio yatataka watu kutembeleana, lakini makanisa makubwa hayana huo mfumo. Na kuna matendo mengi ya kimungu yanayoonyesha upendo kuliko kutembelewa. Sasa Yesu alipoona hivi akasema, kama wamefanya hivi kwa mti mbichi, yaani wamenifanyia hivi mimi mwana wa Mungu. Luka 23:31 ndio alitoa maneno haya Yesu. Sema, ndugu zangu, kama wamefanya hivi kwa mti mbichi ndio wameushughulikia hivi, sasa mti mkavu itakuwaje? Si majanga atakuwa. Hiyo Luka 23:31 utasoma. Lakini bado haitoshi. Watu wakakusanyika siku moja hivi, wakawa na uamuzi wao hivi, wanataka Yesu auawe. Na unajua wakaenda kwa kiongozi mkuu wa mkoa kumwambia tunataka Yesu huyo auawe. Hapa tusome Mathayo 27. Mathayo 27 mstari wa 17. Nikupe hiyo story kidogo ili nikuonyeshe kitu. Kunapokuwa mahali kuna mchungaji aliyesimama vizuri, vita lazima imwelekee mchungaji huyo kabla haijakuelekea wewe unayesali pale. Mathayo 27:17. Mathayo 27:17 mstari. Na mimi nataka niwaambieni, saa nyingine wachungaji wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya watu wabaya. Wako watu wabaya. Haleluya, haleluya. Angalia mstari wa 17. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Mbona maneno haya? Kwa maana nataka hiyo sentence. Kwa nini aliuliza hilo swali? Alikuwa anawajaribu, alikuwa akagundua nini? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa nini? Kwa usuda. Wamemtoa kwa wivu. Wivu wa watu wabaya. Unaweza ukainuka kwa ajili ya watumishi wa Mungu wazuri na ukaleta vita kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Wakati wowote shetani hulenga kumpiga mchungaji ili kondoo walio chini ya uongozi wake watawanyike. Furaha ya shetani inatimilika ambapo anampiga kiongozi wetu mkuu. Lengo la shetani wakati wote sio kumpiga mshirika. Analo lengo la kumpiga mshirika, lakini sio moja kwa moja. Anapiga mchungaji wake. Akipiga huyo mchungaji atapiga mshirika. Umeona shetani anavyofanya? Anakutafuta wewe, lakini anakutafuta wewe kupitia mchungaji wako. Kama mchungaji wako hajasimama sawasawa, atakupata wewe. Wachungaji wanatafutwa waliosimama sawasawa. Kama sisi tunahangaika hangaika na kuombea ombea watu na kufuatilia fuatilia watu, ndio mchana na usiku unatafutwa, ndio mchana na usiku unasema vibaya. Hata mtu hajawahi kumkosea kabisa, lakini unashangaa anaongea vibaya kuhusu mchungaji. Shetani anamtafuta mchungaji wenu Mzuri mwe mnajua ndio target ya shetani. Nataka tujue hivyo. Mambo yote yatakuwa yanasemwa kuelekea mchungaji. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 31 mpaka 33. Nataka nianze Wafalme wa Pili wa Kwanza 22 31 mpaka 33. Nataka nianze kusoma pale, lakini nataka nianze kusoma 30 uelewe. Sawa? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Kuwa mchungaji wa kanisa ni kuingia vitani, na haijalishi wewe ni mwangalifu kiasi gani, bado utakuwa wapi? Vitani. Ni maisha yangu hapa ni mawili tu, kanisani, nyumbani. Lakini vita yangu si wote mnaijua. Mimi ni nyumbani, kanisani, maisha yangu yote. Mimi sina rafiki yoyote nje ya waumini wangu. Kama ni mchungaji umeamua kusimama njia ya Mungu, vita vitakufuata hata nyumbani kwako. Na nyinyi nataka kuambieni leo, sisi tulioamua kusimama na Mungu hatutaki masiara, hatutaki watu wawaharibie. Mtasikia mambo mabaya sana kutuhusu sisi, wala usibabaike, haijaanza leo, wala usitetereke, haijaanza leo hiyo, haijaanza leo. Na ukisikia hivyo ujue huyo mchungaji yuko sawa. Mfalme akasema nitajibadilisha, ila wewe vaa mavazi yako. Kumbe kule watu wamejipanga, wanasema kule usipigane na mdogo wala mtu wa katikati, nataka upigane na mfalme peke yake. Mimi nataka niwaambieni hapa, nimesimama hapa, mimi nimeletwa na Mungu. Vita yoyote mimi ya mtu hatoboi, hatoboi, nakwambia. Yawe mapepo hawatoboi, wala wachawi hapa hawatoboi, zile dhambi hapa hazitoboi, nakwambia. Mimi nimeletwa na Mungu kwa ajili ya eneo hili kwa jina la Bwana, na usalama wako na kuhakikishia 100% kama Mungu aishivyo. Utachanua bila shaka, kwa sababu mchungaji wako nimesimama sawa sawa. Sikia maelekezo haya. Yehoshafati akajibadilisha akavaa nguo za kifalme, alafu yule bwana mwingine mfalme akavaa nguo za kiraia. Bwana, maelekezo, angalia mstari wa 31. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 30 na ngapi? 32, akisema msipigane na mdogo wala mkuu, ila nani? Na mfalme wa Israeli peke yake. Umesikia? Anawaambia msipoteze nguvu zenu kwa waumini. Piga mfalme, waumini tunazoa. Piga mchungaji, waumini tunazoa. Piga mchungaji, kanisa limetawanyika. Hili kanisa hapa litawanyika. Hapa mchungaji unayemuona, mimi niko sana hapa. Niko sana vibaya mno, yani na ndio maana Mungu ameniokoa kijana. Yaani nipo ikawaje? Pigana na mfalme peke yake. 32 ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Wakageuka juu yake ili wapigane naye. Yehoshafati akapiga ukelele. Yehoshafati akapiga kelele. Ah, jamani, mbona hivyo? Ikawaje? Alipopiga makelele ikawa wakuu wa magari walipoona kuwa siye mfalme wa Israeli wakageuka nyuma wasimfuate. Sema hatutaki kupigana na muumini. Watu wanataka kupigana na mimi. Mwambie jirani yako, watu hawana shida na wewe. Watu wana shida na mchungaji wako. Hii njia mimi nimeichagua ya Yesu Kristo, hii ndio nasimama nayo. Na vita yoyote inayolenga mimi haitoboi. Nakwambia haitoboi. Nakwambia haitoboi. Umeona vita hiyo? Wanamtafuta nani? Mchungaji. Ni muhimu kufahamu kwamba katika kanisa mchungaji ni wa thamani kubwa. Hasa mchungaji mzuri ni wa thamani kubwa sana. Na Biblia inalinganisha mchungaji mzuri wa thamani kubwa kuliko Wakristo 10,000. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu katika kanisa kufahamu kwamba mchungaji wetu ni wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi washirika wa kawaida. Taifa la Israeli walikuwa wanafahamu hicho kitu, na ndio maana walijifunza Waisraeli kusimama, kuwatetea na kuwalinda Viongozi wao walijifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Waisraeli walikuwa wanajua akipigwa mchungaji, wenyewe walikuwa wanatumia Kiswahili cha zamani, taa ikazimika. Taa ikizimika, wote mnakuwa wapi? Gizani. Na wote mkiwa gizani mnafanyaje? Mnapata maumivu. Waisraeli walikuwa wanasema namna hiyo. Angalia Samueli wa pili 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye, akawaweka maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia juu yao. Daudi akawapeleka hao watu vitani, theluthi moja chini ya mkono wa Yoabu na theluthi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Seruya nduguye Yoabu, na theluthi ya tatu chini ya mkono wa Itai Mgiti. Mfalme akawaambia watu, bila shaka mimi mwenyewe nami nitatoka pamoja nanyi. Yaani mfalme ametoa maelekezo ya namna ya kwenda kupambana, alafu mfalme akasema bila shaka mimi mwenyewe nitaenda kupambana pamoja nanyi. Ikawaje? Mstari wa ngapi tumefika? Wa 3. Hebu someni Waisraeli walivyokuwa na hekima yao. Lakini watu wakasema, wewe usitoke nje. Kwa nini? Kwa maana sisi tukikimbia hawatatuona sisi. Hebu someni maneno haya. Kwa maana sisi tukikimbia hawatatuona sisi. Si kitu. Au tukifa nusu yetu. Umeona maneno haya? Tukikimbia sisi sio kitu. Wakituua sisi nusu yetu sio nini? Sio kitu. Kitu ni nini? Hebu tusomee. Lakini wewe una thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Umesikia maneno haya? Kwa hiyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia kutokea wapi? Mjini. Kanisani mchungaji ni wa thamani sana. Kama una mchungaji anapenya mbele za Mungu kwa ajili yako, wa thamani sana. Kama una mchungaji anaweza kupambana mbele za Bwana ukapata ushindi, wa thamani sana huyo. Huyo ni wa thamani sana huyo. Na kwa sababu hiyo watu wanamtafuta huyo, pepo wanamtafuta huyo, wachawi wanamtafuta huyo, hila zinamtafuta huyo, wivu unamtafuta huyo. Hapo hapo Samueli wa pili 21, tusome 21 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Basi kulikuwa na vita tena. Hebu sema kulikuwa na vita tena. Filisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nini? Naye Daudi akaishiwa na nini? Na nguvu. Na naye Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua nani? Alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua. Ndipo watu wa Israeli wakamwambia, wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukafanya nini? Usije ukafanya nini? Usije ukafanya nini? Umeelewa? Taa ya Israeli isije ikazimika hapo. Tutakaa giza hapo. Na mashetani wakifanikiwa kumpiga mchungaji wenu, mtakuwepo hapa. Na wengi wenu hapa ni watu ambao ni wa mapambano. Mmekuwa na mapambano ya miaka nenda rudi, si ndio? Wewe jaribu kuwaza umu na umu wamemfyatua mchungaji wako. Usiku huo itakuwaje kwanza kwa hali yako wewe mwenyewe? Ninayo furaha kukwambia hapa Bwana afyatuliwi mtu. Hapa nakwambia afyatuliwi mtu hapa. Hapa afyatuliwi mtu kwa jina la Yesu. Na kama hivyo ndivyo, hakuna mtu atakuharibia wewe hapa. Yale mapepo hayawezi kukuharibia. Wale wenye hila hawawezi kukuharibia. Yale magonjwa hayawezi kukuharibia. Taa izimiki hapa. Piga kelele, taa hapa izimiki hapa.
Piga kelele, taa hapa haizimiki hapa. Wachungaji wanatafutwa sana, ndio target ya shetani. Taa ikizima, nakwambia hatari, hatari, vita itakayoinuka, vurugu zitakazoinuka, hatari kabisa, hatari. Wewe mwenyewe utasema hatari, utaona mambo, kwa sababu wamefanikiwa kumfyatua mchungaji wako, wamefanikiwa kumharibia mchungaji wako. Wewe hawatachukua muda, wewe hawatachukua muda kabisa. Itakuwa mara moja tukufumba na kufumbua macho huoni. Unahangaika na macho, wanaenda kupima wanakuta sukari imefika 48. Yaani una matatizo chungu nzima, kumbe walikuwa wanakutafuta. Sasa bahati nzuri ni kwamba macho yako hayatapofuka, na hapa kanisani taa unayoiona hakuna wa kuizima hapa. Nasema hakuna wa kuizima hapa. Na hapa kanisa haliwezi kutawanyika hapa. Maana nitampiga mchungaji, kanisa litafanya nini? Watu wataingia kwenye matatizo, watu wataingia kwenye shida, watu wataingia kwenye huzuni. Umenipata? Tuko tayari kupambana kwa jina la Yesu. Nasema tuko tayari kupambana kwa jina la Yesu. Usiruhusu taa ya Israeli ifanye nini? Nasema usiruhusu taa ya Israeli ifanye nini? Izimike. Yesu Kristo alipouawa, wanafunzi walikuwa ndani? Hakuna. Walikuwa na ujasiri? Hakuna. Walikuwa wanatembea? Ilibidi mpaka alipofufuka akawatafute ndani, na wamefunga mlango, hawataki hata kumfungulia Yesu mwenyewe alorudi. Imemlazimu Yesu kupitia ukutani. Watu hawafungui, wende wapiga hodi. Ndugu zangu, hodi, nimerudi. Wanaambia na muongo huyo. Muongo huyo, wanataka kutuua na sisi. Jamani nimerudi, jamani Petro nimerudi. Wapi? Yesu akasema hawa wananitania, akaingia ukutani. Akasema amani iwe nani? Bado ana wasiwasi, ni yeye au mzuka? Sisi wachungaji tuna vita kali sana. Hasa sisi tunapenda kuombea ombea watu. Umenipata? Tuna vita kali sana, kali kabisa, ya ajabu. Na ndio maana saa nyingine mimi nikimwombea mtu akipona, lazima huyo mtu amshukuru nani? Mungu. Sio atoe hela, amshukuru nani? Mungu, kwa sababu ni vita hiyo. Ndio maana mara nyingi wanawaambia hata kama huna hela ya shukurani, simama hapa, mshukuru nani? Mungu. Vita. Ninyi nataka niwaambieni, shetani akigundua mahali hakuna mchungaji mzuri, watu watajuta. Vituko watakaovipata watajuta wenyewe. Giza ni kubwa, giza ni kubwa, na maumivu yanaendelea kuongezeka. Ndio maana utasikia kwenye simu au redioni mchungaji anasema, baada hapa nataka niombe na watu, naomba niwape chombo cha sadaka 07 547 34 32 13. Iko ni chombo cha sadaka. Yaani wanataka hela. Una hali mbaya na wanataka hela. Hali ni mbaya. Mkiwa na mchungaji, taa imezimika. Msifikiri watu wanapenda kuwa na wachungaji ambao taa imezimika. Kuna malalamiko mengi sana kwenye makanisa ukitembea saa hizi. Utaona mchungaji anawapenda tu watu wenye hela, au ameyajui hayo. Mchungaji yuko karibu tu na watu wenye uwezo. Taa imezimika. Na shetani ndo anataka hicho, watu wabaguane. Umesikia? Ambao hawana uwezo waendelee kuwa wanyonge. Taa imezimika. Hapa NCC hatutaki taa izimike. Hapa NCC taa haitazimika. Hapa NCC wa kuzima taa hayupo kwa jina la Yesu. Hapa Mungu ametupanda mpaka kieleweke. Yaani niko hapa mpaka ufanikiwe. Niko hapa mpaka ung'ae. Niko hapa mpaka uimarike. Kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, lazima tujifunze kusimama imara na mchungaji wetu. Amen.